Julius Ogamba leo Jumatatu aliendelea na ukaguzi wa mtihani wa kitaifa KCSE ambao sasa umeingia wiki yake ya pili. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mtihani wa KCSE katika shule ya wavulana ya Starehe, Ogamba alitangaza kuwa kufikia sasa watu 45 wamekamatwa wakihusishwa na wizi wa mitihani, huku wizara ikiendelea kukaza kamba dhidi ya wizi huo. Wakati huo huo, serikali imeweka mikakati kuhakikisha mitihani inawafikia wanafunzi kote nchini, huku mitihani hiyo ikisafirishwa kwa ndege katika maeneo ambapo barabara zimetatizika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Zaidi ya watahiniwa 900,000 wanaendelea kufanya mtihani huo ambao unatarajiwa kukamilika tarehe 21 mwezi huu.